Shida ilikuwa ni fedha, fedha zimeshaingia almost wiki moja nyuma.
Akizungumza katika ziara kuangalia maendeleo ya ujenzi wa masoko ya Jumbi linalojengwa na chuo cha mafunzo na Chuini linalojengwa na kikosi cha zimamoto na uokozi, amesema bado hakuna hatua zilizochukuliwa za kuanza kwa ujenzi huo na hakuna sababu inayopelekea kusita kwa ujenzi huo. Aidha, Waziri Masoud ameeleza kuwa msimamo wa serikali ni kuona ujenzi huo unaanza kabla ya mwezi mmoja na kutoa agizo kuwa ujenzi huo ufanyike kwa mfumo wa operation usiku na mchana.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kila wakati njoo hapa. Mkurugenzi wa manispaa ya Magharibi A, wewe ndio mwenye kazi. Wewe kwa sasa huna kosa, fedha ushapeleka. Contractor, kikosi cha zimamoto na uokozi. Agizo langu, fungeni mataa, mfanye kazi usiku na mchana.
Naye mkurugenzi mtendaji wakala wa majengo ZBA Mhandisi Kasim Ali Omar amesema kuwa watatekeleza maagizo yote yaliyotolewa na serikali kwa kuhakikisha wanajenga majengo hayo na kuzingatia viwango na kwa muda uliopangwa.
Kwa sababu hii kazi ni ya kimkakati na ni operation kama tulivyosikia, ni kazi ya kufanya usiku na mchana. Kwa hiyo kwenye tatizo la design tutajitahidi pale pale, isichukue muda, usiku mchana inafanyika, inawekwa sawa, mambo yanakwenda. Kwa maana kwamba lazima tubalance ule muda ambao uliopangwa kazi hizi kukamilika, basi tuufikie.
Masoko yanatarajiwa kujengwa ni Mwanakwerekwe, Jumbi na Chuini ambapo yatajengwa na vikosi vya idara maalumu za SMZ. Nikiripoti Umul Kulsum Abdallah wa ZBC.